الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, jana tulianza kuzungumzia nukta ya kwanza katika sehemu ya tatu ya mada ya uongozi, ambao sehemu ya tatu tulinena itakuwa na nukta kama nne. Nukta ya kwanza ni kuzungumzia nafasi ya uongozi na dharura yake katika jamii, na nikaniambia nitazungumzia dalili mbili. Dalili ya kwanza ambayo nilisherehe yana ni ile dalili inayotegemea maumbile ya mwanadamu, kwamba katika mambo anayoyafanya mwanadamu kuna mambo ayafanya kwa kutokamana na msukumo wa kimaumbile wake yeye, kama kula, kulala, kuoa na mengineo. Na jambo hili la uongozi, wataalamu watuambia, ukitaamali historia ya mwanadamu si rahisi kupata wakati wowote au mahali popote mwanadamu aliishi na akawa hategemei uongozi. Yaani tunaita dalili fitri. Tukaianza dalili ya pili ambayo tuliamkua ni dalili ya malengo. Nisimama hapo jana, nayo ni hini: wataalamu wote wakubaliana kwamba mwanadamu aliyetimu ubinadamu wake ni lazima katika maisha yake awe na malengo na awe na mipango ya kufikia malengo yake, na yale malengo yawe wazi, yanayoeleweka na kufahamika. Sasa kwa msingi huu twaja kwenye suala baada ya kukubaliana kimsingi kwamba kila mmoja katika sisi ataka awe na lengo na kila jamii yatakikana iwe na malengo, yani kuna udharura wa kuwepo malengo sawa katika kiwango cha afrad, cha watu binafsi, au Katika kiwango cha mujtamaat cha jamii na makundi. Suala la kimsingi liko hapa, ni nani mwenye haki ya kutubainishia sisi malengo yetu? Ni akili? Ni elimu? Ama ni nguvu zaidi yetu? Ukiniambia ni akili, suala liko hapa. Je, akili inayo uwezo wa kufahamu malengo ya kihakika anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake? Mathalan, wengi katika sisi hapa ni wazazi, tumeea. Jaribu kufikiria huu mfano nitakaokupa. Pale unapomshika mkono mtoto wako wa miaka 4 au 3 au 5 ukampeleka chuoni au ukampeleka nasari au kulingana na wewe mwenyewe unapotembea, umejiuliza suala katika kipindi kile cha yule mtoto unayempeleka madrasa ama chuoni, yule mtoto anao uwezo wa kufahamu malengo yake ya yeye kupelekwa pale anapopelekwa? Anao uwezo huo? Lau utamwata mwenyewe ule kijana wa miaka 6 7 ajiwekee malengo yake, yeye malengo yake ni asubuhi akiamka ende kuteza, kwenda chuoni, aona yeye ni mambo ni ya kumridhisha nani? Baba tu, ama ni ya kumridhisha mama. Atakuja kufahamu malengo yake, lakini si pale anapoenda chuoni. Atakuja kuyafahamu mara nyingine mpaka akiwa miaka 30 40, ndio atakuja kuona faida. Kwa nini mimi wazazi wangu wanipeleka chuoni? Kwa nini mimi wazazi wangu wanipeleka madrasa? Kwa nini, kwa nini mpaka mwisho. Lakini pale hafahamu. Na kwa kuwa uwezo wa akili yake hauwezi kufahamu la maslaha yake na la madhara yake, hawezi kufahamu la malengo na la kiupuzi, baba au mlezi au hata jamii au hata serikali hujipa nafasi ya kuingilia kwenye maamuzi ya ule kijana, ikamwamulia kumfanyisha zitu ambazo yeye kwa wakati ule hazielewi kwamba ni malengo yake. Napenda munisikilize vizuri sana, naja hapa kwenye ule msingi wa watu wanenao haki za binadamu na watakao kumpokonya Mungu nafasi ya kumwingilia mwanadamu katika kipindi ambacho wao hujipa nafasi ya kumwingilia mwanadamu. Ni nani aloipa serikali nafasi ya kuingilia haki zangu? Ni nani? Na mimi sizungumzi serikali hapa fulani, bali ya kidhalimu, hata ya kiadilifu. Serikali kama serikali ina mamlaka wakati fulani wa kuingia kwenye maamuzi ya raia wake na kuwalazimisha kufanya mambo ambayo wao waweza kuyaona si sawa. Na wataalamu wote wa kijamii, wa kidini na wasokuwa wa kidini, wa Kiislamu, wasema serikali inayo mamlaka hayo. Leo si utashikwa wewe upekwe ndani kwa sababu hukumpeleka mtoto wako skuli? Leo kuna akti zimepitishwa, ukiwaambia kwa nini? Kwa sababu ya haki za kijana. Nani aloweka haki hizi? Ni nyinyi ama kijana mwenyewe?
Ni sisi tuliziweka. Ni nani alowapa mamlaka ya kumuingilia kijana kumwekea haki zake? Kama ye mwenyewe hauna haki zake nkuteza, kwa nini nyinyi mwamwekea haki kusoma? Hawakwambia, lakini huyu hawezi kufahamu maslaha yake sasa hivi. Oh, kwa hivyo huyu Mungu naye hana nafasi ya kuja kutuwekea mambo ambayo sisi twaweza kuwa hatuwezi kufahamu kwa akili zetu. Nafasi hizi mnazo nyinyi. Mumeuelewa huu msingi vizuri sana jamanini? Unajua mara nyingine huja tukatezewa akili hapa. Kwa nini Uislamu uingilie maisha yangu, unaambie ni lazima nifanye kadhaa? Na mimi nakuuliza, kwa nini serikali iniingilie maisha yangu, inilazimishe mimi mtoto kumpeka skuli? Kwa nini? Kwa sababu ya haki yake. Ni nani aliowaambia ni haki yake? Yeye mwenyewe amewaambia hivyo? Hajasema. Lau tutawaita vijana tutawauliza, mwataka kusoma, mwataka kuteza, watatagua lipi? Wale vijana wa miaka 6, miaka 7, waulizeni, mwataka kusoma, mwataka kuteza, watatagua lipi? Kuteza. Kwa mujibu wa mantiki ya uhuru na freedom ya kumuondosha Mungu, ni vijana wawate kuteza mpaka wawe watu wazima waende wakajigundue, hawajui kusoma, hawajui kuandika, hawajui kufanya kitu chochote. Hapo waje wajute, hayo itakuwa shauri zao. Kama wale binadamu wanaokataa kumuingiza Mungu katika maisha yao, kesho siku ya Kiyama watakuja kujuta. Ndio pale unapo nini, wallahi utasikia mtu mzima sasa akwambia, wallahi ustadhi, basi tu bana, najuta wakati wangu niliupoteza sana. Wewe kumbuka pale chuoni sisi tulikuwa katika wale ufanya fujo tu. Sisi katika wale ambao mara siku moja nimekuya, siku wiki hakuya. Sisi yani wajuta. Na nafsu sura, picha hiyo hiyo inaokujia utu uzimani itakuijia. Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu hao sisi, lakini itamuijia mwanadamu siku ya Kiyama. Ndipo pale asema wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadai, siku ndio ile Waswahili kuambia utauma kumi hupati kimoya. Si mwajua mithali hii? Utauma kumi, yani utauma zanda zingapi ziloko mkononi? Ni 10, lakini hupati hata kimoya. Na hii ni mithali ya kuonesha hali ya kuiuta, na adha ni kuuma katika lugha ya Kiarabu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku ule dhalimu atakapokuuma mikono yake, ndio hiyo atauma kumi hapati kimoya. Atasemaje? Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, natamani nilikubali kiongozi anipangie malengo yangu kuliko kujipangia mwenyewe. Angalia, hakunena ya laitani ittakhadhtu sabila. Hii aya mzito sana. Hakunena natamani nilifuata malengo yangu. Anena natamani nilimfuata mtumi alotumwa na Mwenyezi Mungu kuniongoza kwenye malengo yangu. Yani akiri kwamba mimi sikuwa na uwezo wa kuidentify malengo yangu ya kihakika. Ile ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli. Iangalie hii aya, hairudisheni kwenye ile aya tunayoisoma mara kwa mara. Qul hadhihi ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man tabani. Aloileta sabili ni nani? Ni mtumi. Kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Huyu anena ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, lau na mimi ningekubali kufuata ile ndia yake. Na ndia siku zote ya kupeka kwenye nini? Kwenye malengo. Nafikiri mmenielewa mpaka hapa, nisirefushe zaidi. Nataka leo niingie kwenye nukta nyingine. Kwa hivyo ninachotaka kukifikia hapa, kazi ya uongozi ni kuwapeleka watu kwenye malengo, isitoshe na kuwasaidia watu kuyajua malengo pia.
Watu waweza kuchanganyikiwa wakashika malengo ni yenye kuwanufaisha, malengo yale kwa hisabu ya muda, kumbe ni yenye kuwadhuru. Nataka niwapigie mifano miwili mitatu, na napenda itukuliwe hii mifano bila ya mizozo. Mui wa Amu, hususan Old Town, bila shaka ulikuwa ni mui wa utalii kwa muda mrefu, na katika dakhili za kiuchumi moya inayotegemea hapa Muini, Shela, kwenginepo ni masala ya nini? Ya utalii. Kwa nini? Kwa sababu ya historia ndefu ya mii, turathi ziliyoko, aina ya mitindo ya kimajengo. Ikafika wakati ikenda ikazingatiwa na UNESCO ulimwenguni kwamba ni katika, ikawa listed, sio? Ikatiwa katika listi, ni katika mii ya kae inaokubalika ulimwenguni. Baada tu kutangazwa vile, bila kuingia kwenye details, kulikuwa kuna hatua za kisawasawa, kulikuwa kuna mambo, uongozi ulichangia vipi, sitaki kuingia kwenye detail hizo, lakini uchumi uli boost Lamu. Na kwa nini uli boost? Kitu cha kwanza ni zitu hususan asset zilipanda bei. Kabla ya pale, mimi nina example zitu ambazo ni kijana nimeziona majirani. Nina nyumba naweza kuambia kadhaa nimeziona zikiuzwa mpaka zimeuzwa kwa 300,000 kabla. Nyuma huko mimi kijana, kuna nyumba moja naiangalia hivi, haiko mbali na nyumbani kwetu, imeuzwa kwa 300,000, nyumba ya kae, lakini katika miaka ya 80 huko. Ikafika wakati nyumba ile ile huwezi kuipata chini ya milioni 20. Kafika wakati nyumba hapa zimeuzwa mpaka milioni 28. Kisha mambo yamebadilika, kuna sababu nyingi. Leo waweza kuzunguka na nyumba wewe milioni 4, hakuna mwenye kununua. Kuna sababu nyingi, moja ni sababu za kisecurity na nyinginezo. Mwanadamu aweza kuona shilingi 30 anayoipata kwa siku ndio uchumi, lakini haoni 30 ile anayoipata kila siku yamkosesha yeye maelfu kwa mwaka, mpaka afanye calculation sana. Na nina maneno haya kwa sababu sitaki kuingia in details, najua ni zitu zina mivutano kwenye mui. Tumekuja kucreate baadhi ya biashara fulani ambazo biashara zile kweli zatupa income. Hapa mimi napata shilingi 50, hapa mimi napata shilingi 30 binafsi, lakini athari za biashara zile zimeangusha uchumi wa mui mzima. Pengine wewe ile 30 ulikuwa ukiipata wakosa behind 10,000, 20,000 na huzioni. Na utakuta mtu kitaka kumgusa pale huwa mkali, kwa sababu yeye amefocus kwenye shilingi 30. Haya ndio utakuja kuona uharibifu wa mazingira ovyo, zile barabara muhimu za Old Town huwezi kumuingilia mtu, zibanda ovyo ovyo, mahonda ovyo ovyo na nini, zile zote zina athari mbaya ya kiuchumi, lakini haionekani mubashara kwa kila mtu binafsi. Zapija jamii mzima ya reflect kisha kwa kila mtu binafsi, lakini si rahisi mtu kuyaona hayo. Yeye aiona ile shilingi 50 ya leo.
Sasa hapa pakitokuwa na uongozi wenye maono na unaoweza kuwaweka watu, kuwaonesha kwamba haya muyafanyayo mungaona nyinyi mwafaidika kwa karibu, lakini kwa mustakbal mwamaliza uchumi wenu. Akaweza kuwafahamisha vitabu. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu, kwa sababu mwanadamu siku zote binafsi amezungukwa na fremu finyo ya kuona kila kitu kupitia maslaha yake. Sasa hapa ndipo kunapohitajika mbingu zikaja kubalance, kuwaambia watu haya munayoyaona ni malengo, sio malengo haya ya wadhuru. Tembo lilikinwewa Madina na watu walikiona biashara na wakipata faida, na Mwenyezi Mungu akawaambia fihi manafiu linnas, iko faida, lakini mumepiga hisabu ya faida na hasara. Haitoshi tu kufanya hisabu ya faida, kaambia kuna manafi, kuna na nini na madhara. Kisha Mwenyezi Mungu akawaambia wadhararuhuma akbaru min naf'ihima, lakini wa ithmuhuma, afwan, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Hapa ndipo pale tunaposema sisi katika safari yetu ya kutekeleza ukhalifa katika ardhi, ambao twenda kutekeleza malengo, ni lazima kuwe na uongozi unaotusaidia, sio tu kutupeleka. Si kazi tu peke yake ya kiongozi. Baada ya Islamu huunda kadhaa, nchi ya Kiislamu huunda kadhaa, hala nihisabie, kunao listi ya nchi za Kiarabu ipo? Tutakwambia nani? Ni Turki. Turki Waarabu ndio wewe utakuta katika zitu made in Turkey ni zitu zina market ulimwenguni. Ni Irani Mwarabu, ni Pakistan. Leo katika nchi ziloingia kwenye ulimwengu wa nyuklia mapema ni nani? Pakistan, Waarabu. Anioneshani Saudia kwa ha? Ushinda kwa kuteza sharha, kama kuna ngoma, kama kuna ziuno, kama kuna beni, kama kuna nini wakombe, na kwa kuvaa vizuri na saa zote kutengenezwa kando. Lakini wana nini cha kuweza ukishika sokoni kanena made in, sio? Umenifahamu? Kwa hiyo wafikiri ulimwengu Uislamu utakuja kuokolewa ulimwenguni na Waarabu? Mabaluka kesho watatoka Mapakistani na Maturki ndio watakuja kuokoa Uislamu. Kwa hivyo mimi ninaponena kwamba Uislamu utakuja na utashinda, haijamaanisha mimi na wewe, naweza kuwa watu wengine kabisa, sio sisi. Na hii ndio sunna ya tarikhi. Tukimaliza hapo, tuje katika nukta ya pili sasa, ni ziwango za uongozi. Hiyo ilikuwa ni dharura ya nini? Ya uongozi. Sasa tuje kwenye ziwango, aina na ziwango za uongozi kwa mujibu wa Kiislamu. Sitaki kuzungumza nadharia za kiidara zimezosomeshwa kule, wana aina zao kule, mimi hazinihusu kiasi kikubwa. Hapa mahala, ndugu zangu, nitasimama siku mbili tatu, na nawaomba muwe wavumilivu kuzifuata hizi nukta. Asilimia kubwa ya matatizo yetu yako hapa ya uongozi, ziwango za uongozi, kwa sababu mwanadamu ana tabia. Mfano niwaambie leo, sisi kwetu Amu zamani, lakini sasa kila ukizungumza kitu mpaka utie zamani ha? Hiyo katika hiyo dalili twendo zetu ha? Zamani tulikuwa na maembe ngowe, maembe dodo, maembe gani?
Banyekai, Bwana Ali, Punda, Batawi, ha? Nafikiri jana mui kamwe maina mangine uyasikia tu. Hamara. Ha? Kulikuwa kuna kila aina maembe. Lakini ukitaja jina la embe, mwanzo wa kusikia wewe ile, kabla mimi nilikuwa sianena maneno haya, ukiambiwa embe inaokuja kwenye akili yako ni embe gani? Ngoe. Sio? Ukitaja embe, mimi sikunena ngoe, umetaja nini? Embe. Mujarrad ukiangalia wewe ilokuya picha kwenye akili yako ni picha gani? Ngoe. Kwani maembe ngoe tu? Si ngoe. Kwa nini likaja ngoe? Ina sababu zake. Haya, nyama inayoliwa kwenye Uislamu ni nyama aina ngapi? Kuna nyama ya punda, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo, nyama ya nani? Ya ngamia, nyama ya swara, nyama ya nani? Ya nyati. Hisabu. Lakini sasa hivi wewe babako akupa senti akakwambia nenda sokoni ukanunulie nini? Akili yako ukutuma nyama ya nani? Kwa nini ya ng'ombe? Naye amekwambia nyama tu, hajakwambia nyama ya ng'ombe. Sijui umenielewa jamanini? Hii katika ilmu usuli huitwa nini? Insiraf. Wamesomesha kwenye ilmu usuli, lakini sitaki kuingia hapo. Na sisi tukinena uongozi, uongozi uko aina nyingi tu, lakini wewe ukisikia ina kiongozi huya nani kwenye akili yako? Tuani wa kweli ala. Siasa. Hata kuna bwana mmoja yana ananiambia kidhihaka kikweli, ilipotoka ananiambia mimi, ustadhi, mimi nilifikiri tu yao kwenye darasa tutasikia mambo ya gavana, mambo ya seneta, lakini mama usikia mambo sijui ya Qur'ani, sijui uongoza iye. Sababu yeye alipokuwa akisikia habari ya uongozi katika kile yake ajua gavana nani, seneta, sijui mbunge, raisi. Kulikuwa kuna watu labda ungoja hapa, mimi nitawaambia siku ya kuvoti mtavotie, wa kuvotiwa nani? Kama ilikuwa ni hayo ningeliandika unwani ya darasa Alqiyada fi Kenya, singeliandika Alqiyada fi Alquran. Umeelewa jamanini? Qiyada nimesema twazungumza uongozi kwa mujibu tunavyoelezwa na nini, si kwa mujibu wa katiba ya Kenya. Sasa juhudi zetu zote tumezipoteza kwenye kumulika uongozi katika kiwango hichi kimoya peke yake. Pamoja na kwamba uongozi ni msururu wa ziwango za kuandamana ambazo nitazihisabu sasa baadhi yake, kisha tujiulize hizi sehemu nyingine kuna kampeni gani hufanywa? Ndio hiyo nakusudia mimi, ziwango za uongozi, mustawayatul qiyada. Kiwango cha kwanza, ni alqiyadatu tarbawiya wal akhlaqiya. Jamii ya Kiislamu katika safari yake ya kutafuta uongozi, mahala pa kwanza yatakikana iande hapa kabla ya kwingine. Huko kwingine kuatilieni mbali, kwa sababu kukitotengea hapa hamwezi kutengeza huko. Uongozi wa kimalezi na uongozi wa kimaadili hapa. Pale unasikia watu hulalamika wakinena, muyu umekuwa yeye uno, hakuna msikizao tena mtu. Suala, kwa nini hakuna msikizao tena mtu? Kulikosekana malezi na maadili. Kwa hivyo turudini wapi? Muhimu vipi? Kadhaa. Angalieni ile majibu. Watu hawana msimamo, mtu yuko tayari kufanya chochote. Kwa nini? Alikosa malezi na nini na maadili. Turudini hapa hapa, sufuri hapa. Kuna mambo madogo madogo nyinyi mwayadharau, lakini ni makubwa. Kuna mambo makubwa nyinyi mwayaona ndio kila kitu, lakini madogo sana.
Niwahi kuambia safari moja, Ayatullah Said Muhammad Hussein Fadlullah katika kitabu chake kimoja azungumza kuhusu ndoa, anakiita nafikiri Haula almar'ati alislamia. Afika wakati akizungumza matatizo ya ndoa baina ya mume na mke, akimwambia mwanamume na mwanamke mambo madogo lakini ni makubwa katika ndoa. Sisi wengi twayadharau, na ndoa zetu ima hufeli zikavundika ama zikaregarega, ziko ziko tu, lakini watu huishi tu nyumba moja, lakini hakuna ndoa, au ikawa kuna matatizo. Kuna mchango mkubwa wa kudharau mambo madogo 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 kiaona, lakini yana athari kubwa akiyahesabu yeye. Na ukirudi katika yale mambo aliyohesabu, ndio ile utasikia mwanamke hukwambia, hulalamika, mimi mume wangu sijui mvipi, wallahi, humpikia, humwandikia, sijui hufanya kadhaa na hatibiki. Nani alokuambia kwamba kumpikia ndio kuweka mume? Kuna tofauti baina ya kuwa weta katika nyumba ya mumeo na baina ya kuwa mke katika nyumba ya mumeo. Poleni jamanini, tuko kwenye saumu, lakini lazima tufundishane zitu hizi. Waweza kuwa wewe ni weta mzuri, ni mpishi mzuri, lakini si mke. Sijui tumeelewana vizuri sana. Na vile vile mwanamume waweza kuwa wewe ni benki mzuri katika nyumba. Ah, mashallah, mwanamume mimi humpa kila kitu bwana ule mwanamke, kutoa hata ile ATM iko. Naweza kuwa wewe ni ATM mzuri sana nyumbani, lakini je, aliyoko nyumbani ni ATM ama aliyoko nyumbani ni mume? Nafikiri mwanielewa nikinena namna hii jamani, sitaki kufungua mambo sana. Sasa kuna mambo madogo madogo tayadharau, kisha hujengwa na zile hoja, au hiyo tumepitiwa na wakati, tumekuwa wazee. Nani alikwambia watu zeeka? Nani alikwambia habari hizi? Poleni, hizi fikra lazima zitolewe hizi. Kuzeeka ni kutiwa kaburini. Sisi baba zetu wengine wamezaa na miaka 80. Wamezaa wana miaka mingapi? 80. Sasa kiwa mtu uzeeka kwa miaka 50, huyo wa 80 alizaliani? Ala kuli hal, si mada yangu hiyo hiyo. Sasa na huku kwenye jamii pia twaweza kupigania mambo makubwa, lakini kuna mambo madogo madogo tu. Mimi nitawapa mfano leo, mkompea na sisi tulipokuwa vijana. Leo waweza kumuona kijana ukosa adabu barabarani ukamkemea? Waweza? Ha? Huwezi. Na ukifanya malipo yake ni ha? Polisi ni afadhali usilezipanga. Polisi ni afadhali. Umenielewa? Waweza utatukanwa mpaka upeke pwani. Na ukihurumiwa uambiwe wewe mzee, bahati yako wewe ni mzee tu wewe, lakini ungeona hiyo. Kisha nyinyi mujtamaa kama umma atakutengeneza uongozi. Angaliani zile klipu zinazotembea leo Kibokoni Mombasa. Angaliani yale mambo, msiaone ni picha tu zile. Mmeziona zile klipu hiyo? Mtanaa wazi. Wapi jamanini? Hatuzungumzi Nyeri wala wapi wapi, tunazungumza wapi? Old Town, ha? Mtanaa utafikiri na hulindwa na polisi. Watu fanya takapo, watu wazima hupigwa zikumbo, hupokonywa, hunyang'anywa, hutururwa tiani, hawajali kuna chochote. Yale matokeo ya nini yale? Yale matokeo ya nini yale? Sasa ikiwa sisi tuloyewa kwa mabati, siku hizi mmeambiwa mfai kupigwa nyinyi. Sisi tuloyewa kwa mabati na kwa hofu, hali namna hini, haya nyinyi yeo mupapaswao.
Kijana hafai kupigwa, kijana hafai kudarwa, kijana hafai kadhaa, kijana naye aikewe na mtu kummasaji tu nyumbani. Haya mambo nyinyi mwayaona ni madogo, na katika kukimbia majukumu yataka kuregeshwa kwenye siasa. Si siasa iliyoleta mambo haya, si mbunge, si gavana. Haya yalianza kufeli ndani ya majumba yetu. Hakuna leadership ndani ya majumba. Ndio alqiyada tarbawiya. Baba si baba, hayawa baba ndani ya nyumba. Mama hayawa mama ndani ya nyumba. Jirani hayawa jirani. Wewe utatoka nyumbani kwako ukiangalia mlango wa pili wa jirani kuna kijana ufanya mambo hucha kumwambia hata chochote, utaifanya hata kama hukuona, uzungue uso ndio zako, utunge heshima yako. Kisha hao kuwekeka mitingi, kesho kuambiwa simame gavana moya. Ha? Hao huwekeka mitingi, kesho kuambiwa sijui afanye kadhaa. Uislamu ulipokuja ndugu zangu, ukajenga ile laisa minna man la yuwaqiru kabirana wala yarhamu saghirana, si katika sisi, hoyo mtoweni katika Uislamu. Nani asoheshimu mkubwa wetu na asomrahamu mtoto wetu? Hizi ndio qiyam za akhlaq zinazotaka zihukumu. Sasa na waomba, hata jana Ustadhi Abdul Basit hapa alishiria, kuna lile kara liko katika Suratul Furqan, liko katika Suratul Furqan, kara la mwisho lapendwa sana siku hizi husomwa ile huanda wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna. Na waomba ndugu zangu, wala labda kama umemaliza kufuturu, wala pata msahafu kama waelewa Kiarabu, kama makini uzisome zile aya. Nataka kukupa muongozo, utauona mwenyewe. Kama Kiarabu kuchenga, tafuta wa Kiswahili ama wa Kiingereza. Zisome zile aya kutoka wa ibadur rahmani mpaka mwisho wa sura. Ziko mwisho wa sura, Suratul Furqan. Kisha keti na kalamu na karatasi, yale maneno alituambia Said Shahid Mutahari juzi ya kutwali. Weka kalamu na karatasi, note. Mwenyezi Mungu amezungumza tabia pale, sifa, si tabia, sifa za waja wake wanaostahiki kuitwa ni jamii ya Kiislamu amezihisabu, ziandike moya moya. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi, weka ya kwanza hiyo. Wa idha khatabahumul jahiluna, weka ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza nini? Hawana kibri. Ni akhlaq ama si akhlaq hiyo? Ama ni swala ama ni kufunga hiyo? Hakuna swala, hakuna kufunga. Mwenyezi Mungu ameketi huzihesabu akhlaq. Kwanza wakitembea barabarani, watembea wakiwa na khushu, hawapanui zifua, hawainui mikono wala ni la yamshuna walladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Pili, wadhibiti ulimi wao, hakuna kutukana na tukana na ovyo. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kisha walladhina yabituna lirabbihim sujadan, hiyo usiku salatul layl. Lakini sifa ya kwanza, ya pili ni akhlaq, sifa ya tatu ni ibada. Kisha wasema walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika. Infaq ni mambo ya akhlaq, wapenda kusaidiana, wakitumia hawafanyi israfu, hawafanyi tabdhiri. Akhlaq ya tatu hiyo. Kisha asema vipi? Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna, hawafanyi shirki, hawaui ovyo, hawapigani pigani ovyo, mpaka mwisho. Ikenda ikenda utaziona sifa nyingi, sikwambii zote, ni za kiakhlaq, si ibada, si mambo mengine.
Mwisho nataka sasa muisome aya hii, conclusion ya yale maadili. Mwenye kusema ndio ile walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina. Mwisho wafikia kwenye uimamu. Hapa ndipo nataka mpaone, mupaunganishe, zitukue zile mufradati za akhlaq, kisha Mwenyezi Mungu zile mufradati zote za akhlaq amekuja kuzileta kwenye mume na nani na mke. Yani yaanda wapi mambo yale? Baba na mama. Baba na mama wanaozaa kizazi chema, wakakiea vizuri, wakamwomba na Mwenyezi Mungu akijalie kizazi kizuri. Kunapotengenezeka kizazi, waja'alna lilmuttaqina, tutaitukua tu leadership. Hapa ndipo nataka mimi muisome Suratul Furqan, mutaona zitu ziwili nafupisha. Akhlaq ndio msururu unaotufikisha kwenye uongozi. Pili, akhlaqi zatengeneza wapi? Hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun, za anda huku nyumbani kwa baba na mama, ndio inaita alqiyadatu tarbawiya walqiyadatu akhlaqiya. Bado na maneno mengi ya kuyanena hapa, nataka tu kufunga leo nirudi kesho. Hapa ndipo tunataka tumfahamu mtumi kazi yake, mitumi wote kazi kubwa wanena tulioitoa hapa duniani ni kutengeneza watu tabia zao. Hata swala sio lengo, hata saumu sio lengo, hata haji sio lengo, hata zaka sio lengo, ni tools za kutumikia lengo. Swala ikitokufanya uwe na maadili haina maana. Lengo la swala ni ikufikishe kwenye tanha anil fahshai wal munkar, ikufikishe kwenye maadili. Lengo la saumu ni la'allakum tattaqun, ikufikishe kwenye maadili. Lengo la kila kitu itufikishe kwenye maadili, lakini maadili yenyewe si tool, ndio lengo. Ndio Mtume akasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Hakunena innama bu'ithtu liyusalli nas. Kunena mimi nimetumilizwa ili watu waswali, mimi nimetumilizwa ili watu wafunge, mimi nimetumilizwa ili watu watoe zaka. Naam, ziko katika barnamiji yangu, lakini ni zombo tu. Mimi nimetumilizwa, lengo la kimsingi ni kuulelea ubinadamu, kuutoa kwenye hali ya unyama, kuupeleka katika hali ya nini? Ya ustaarabu. Na unaotengeneza ustaarabu ni nini? Ni akhlaq. Na ndio ile Suratul Juma ikatwambia, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Tazkia, ndugu zangu, qad aflaha man zakkaha. Hapa ndipo mahala pataka paande, na ni safari ndefu. Nikimaliza, napenda kutoa tanabuhi katika makosa ambayo sisi sote tumeyafanya na twaendelea kuyafanya, ni kuyavunda mambo ambayo yana mchango mkubwa katika jamii zetu kwa hoja ya baadhi ya makosa yaliyokuwekwa kwenye yale mambo bila ya kutaka kuyarakibisha. Mimi nawaambia kweli, kuna zitu zingi tumezivunda sisi, na tukiona katika kuzivunda kwetu twenda kushika ya maendeleo, kisha henda tukapiga makamama hamnafte, tukizunguka nyuma tutayarudisha vipi? Hatuwezi tena. Moya ushaweka lengo lako, uenda kumtukua kiongozi akufikishe kwenye lengo lako, la bali uongozi katika Uislamu kwanza wataka kukwambia hilo ni lengo ama si lengo. Laweza kuwa si lengo la kukudhuru, siwezi kukupeleka. Uislamu wakwambia. Na hapa ni mahala pagumu, pana falsafa kubwa ambayo yataka kufahamishwa kiasi kikubwa, lakini nitatosheka hapa.
Nikimaanisha kwamba twahitaji uongozi katika maisha yetu, kwa kuwa kwanza ni matimbuko ya maumbile yetu yahitaji uongozi. Watu binafsi hawawezi kwenda mpaka wawe na uongozi. Pili, malengo yetu, tukitokuwa na uongozi pambizoni mwetu wa kutueleza, huyo akatufahamisha. Na kufunga hili nataka tena kuwapa mfano wa wenyewe watanisamee, maanake mara hii huwataya sana Wahindi ha? Suswa Bohora. Bohora waweza kuketi kwenye nchi wakaofanya biashara, ufanya biashara, umefungua maduka, mara hujasimu ondokani, mara hujasimu kwa kiongozi wao, tokani nchi hiyo nendani nchi fulani. Kaambia, duka uzanya mimi munifungia duka kwa sababu yeye uko katika level ulimwenguni, huwa pangine ashaona kuna jambo liao kwenye ile nchi, na ile nchi itakuja kuzorota kiuchumi. Kama hulizanyi sasa ilo duka utakuwa kulitoa bure, pia watu hawalitaki. Kwanza. Pili, huwa ashaona kwamba mrengo ile wave ya kibiashara haiendi tena, ni lazima awahamishe mapema kuwapeleka sehemu nyingine. Huja sana, waulizeni mtawaona. Mara tu watawaona umepata oda, ondokani mui fulani, nendani mui fulani, fungani fungani maduka, zanyani zitu, ondokani. Yale wao hawawezi kuona. Wao watakao kuona ni wataketi mpaka bab chombo kimezama, sasa ukusanywa mbao. Hapo ndio huzengewa uongozi. Mfano wa pili nimalize, nataka niingie nukta nyingine kwa dakika moja. Hunu napenda tujiulize swala hili sote, na mimi nikiweko nanyi. Hunu ni mwaka wangapi sisi twajua kwamba makao makuu ya kaunti si hapa tena? Ni mwaka wangapi? Ha? 10. Kuyua, sikwambii kuanda, kupata habari kwamba hapa ni Kakwa jamanini, hapa kuyao mbeni Kakwa, sharti muyue habari hiyo. Na ofisi zote, biashara zote, mahoteli yote, mabenki yote, nini zenda wapi? Na tutakuja kukumbukana kama tuko hai. Katika kipindi cha miaka hii 10, engeza plus LAPSSET. Hiyo LAPSSET ikianza, headquarter, moyo wa Lamu County wa kiuchumi na wa kiadministration na wa kinini utakuwa wapi? Mokowe. Na kinena Mokowe kwa maana pana, ile Hindi division yote. Ni nani mpaka sasa amejiprepare kwenye mambo haya? Ni kiongozi upi mpaka sasa amekuja kutuweka tayari namna ya kwenda kuzishika zile nafasi kabla hazijaja kushikwa na watu wengine? Tangu zilipokuwa ardhi huzanywa 50,000. Ardhi zilikuwa huzanywa shilingi ngapi? 50,000. Mpaka zimesikilia 500,000, mpaka zimesikilia eka 1.5 milioni na 3 milioni, mpaka itasikilia wakati huipati eka moja bila milioni 20. Sijui mnaelewa jamani nini? Hapa ndipo sitaki tujikuja kulaumu mtu mimi, lakini hapa ndipo kunapokuwa ikiwa kuna jamii ina mwelekeo, ina malengo, ina kiongozi ambao awaonesha zile movement za ulimwengu. Na ulimwengu jamanini huteza. Hii ni sunnatullah. Sunnatullah. Takuja kuzizungumza kwenye kanuni za uongozi. Huteze yao kama sinia, tukua sinia wewe tia zitu mai, mara hulalia huku mara huenda huku. Wale waketizieo huingoja amu ilelo kuwa amu, watasubiri sana, hakuna amu. Sunna ya Mwenyezi Mungu. Wako wapi Thamud? Wako wapi kaumu Ad?
Iko wapi wakati Arabuni ilipokuwa imetawali ulimwengu? Iko wapi? Ha? Arabuni si ndio ilikuwa imetawali ulimwengu? Hijazi si ndio ilotoa hao wataalamu? Sunnatullah, Mwenyezi Mungu asema mabadiliko hubadilisha. Leo mara leo utasikia ni Mchina, kesho sijui ni nani, kesho ni nani. Ni muhimu uyafuate mabadiliko vile yanavyokwenda katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu, kuna hii kanuni mimi nataka muiue sana, na mahala pamoja sisi ukosa ni hapa. Sisi tukisoma zile aya kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi atauinua Uislamu, sisi usahau, uona sisi sijui umenielewa vizuri sana. Mwenyezi Mungu hajaahidi atainua Waswahili. Mwenyezi Mungu ameahidi Uislamu utabaki juu, na akiona Mswahili hana mchango kwenye Uislamu atakuwa mtu kwa Mchina. Almuhimu kwake ni Uislamu ubaki juu, si kabila fulani ibaki juu. Hapa ndipo mahala watu huchanganyikiwa sana, hungoja hilo wevu. Hapa atakao sana. Ngoja mimi niwaambia juzi, ikiwa Maka ilomzaa mtumi haikufaidika na mtumi, waliofaidika na mtumi ni nani? Watu wa Madina. Billahi alaika, leo katika ulimwengu wa teknoloji, hebu nihesabie nchi za Kiislamu zinaostahiki kuwekwa kwenye ngazi ya kwamba zamiliki, si bendera, si la ilaha illallah. Kwa bendera wako washindao mabango makubwa ya la ilaha illallah, lakini nionyesha nchi ya Kiislamu huunda yenyewe ndege. Pamoja na mapungufu, napenda nieleweke sana, kuna mambo yalikuweko ya makosa yalikuwa yarakibishwe, lakini sio uondoshe jambo zima kwa sababu kuna makosa ndani. Zuo zilizokuwa zikiea katika jamii, na kinena zuo, mimi utaniambia zuo ziko, sikusudi hizo, sikusudi kuta. Wale walimu kama kina Mwalimu Mkuza, wale walimu kama kina nani, Ustadh Muhammad bin Ali Al-Khatib, wale walimu kama kina Mwalimu Saleh, wale walimu, endelea kuhesabu na ile haiba yao na utisho wao. Na wewe utaamini mimi nimeanza kusomesha madrasa? Niambia habari hii, mimi ni mwalimu huku madrasa kuna ustadh, upo nini na mkono. Ni maana yake nakumbuka nimeanza kusomesha ni 89 ama ni 90 hapa Faslu Rabia. Nilikuwa nikipishana na mwalimu Bwana Heri barabarani, siwezi kumwangalia uso kwa uso, siwezi kumuinua uso kumkabili hivi, kung'arishiana mato kwa mato, siwezi. Alikuwa tumekuwa mabarobaro pale chuoni, tumeatiwa mamlaka, mpaka ye mwenyewe akijaribu kutufanyia mzaha, huwezi kuteza naye mzaha, akitutupia maneno saa nyingine. Naam, najua kuna hizo theory zimezokuya za education leo, sijui ukimlea kijana kwenye kicho, sijui waua zipaji zake. Haya, tumewaona zipaji za hawa wamezoewa kwenye hamna kicho. Alhamdulillah, madaktari tele, mpaka tuna zibanda za kutengeneza dawa za corona huko. Hawa waloyewa kwenye kicho hawa ambao wameuawa zipaji zao zote, ndio walotulo nayo muini yote yamefanywa na wao. Sijui mmeelewa vizuri sana. Haya nitakuja kuyazungumza kesho katika mazingira ya kuunda uongozi. Ni zombo zilokuweko katika jamii zinaotengeneza zile zuo, zilikuwa ni kama mashini za produce. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.